Hello, habari, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salamu. Ninaitwa Prophet Simon Charisma na ni mtoto au spiritual son wa Prophet Joseph PJ One Touch kutoka katika huduma ya Life in Christ Ministries Zoe iliyopo pale Mbezi Beach Makonde. Niko mahali hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe ama kwa ajili ya kutoa ujumbe ambao Mungu amenipa nilipokuwa katika kuomba. Mungu amenipa ujumbe kuhusiana na taifa langu, taifa la Tanzania. Mungu amenipa ujumbe juu ya taifa la Tanzania, na ni ujumbe ambao Mungu anataka usikiwe na watu wote ambao ni raia wa Tanzania, kuanzia viongozi mpaka wananchi. Ujumbe huu nimeupata siku ya jana, usiku wa kuamkia jana tarehe 25. Ilikuwa ni saa 9 alfajiri, saa 9:30 nilipokuwa nikiomba. Wakati naendelea kuomba, ndipo Roho wa Mungu akanipa ujumbe huu kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, kwa ajili ya kuwapa Watanzania, hususan kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mimi sifahamu nini kinaendelea, lakini Roho wa Mungu anafahamu, Mungu anafahamu nini kinaendelea. Lakini ujumbe ambao Mungu amenipa niweze kuuzungumza kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya kila mmoja ambaye yupo katika taifa hili la Tanzania ambalo ni taifa letu, taifa lako wewe, taifa langu mimi. Ujumbe ni huu. Nilipokuwa nikiomba, kama ambavyo nimetangulia kusema, saa 9:30 alfajiri, Roho Mungu akazungumza nami, akanambia, naomba peleka ujumbe huu kwa Watanzania. Mungu anatutaka Watanzania, kuanzia viongozi mpaka raia, tusisahau yale ambayo Mungu ameyafanya hapo awali. Sifahamu kwa ufasaha bado kwa nini Mungu amezungumza hili, lakini Mungu anataka tusisahau, tukumbuke yale ambayo Mungu ameyatenda awali. Kwa nini? Kwa sababu tunapokumbuka yale ambayo Mungu ameyatenda awali, ndipo ambapo tutajua ya kwamba hata haya ambayo yanaendelea sasa, Mungu pia anaweza kuyafanya. Tuyakumbuke yale ambayo Mungu ameyatenda awali. Tunapoyakumbuka hayo, tutajawa na nguvu na ujasiri na imani ya kutosha kuweza kumwamini Mungu ya kwamba hata ya sasa, hata yaliyopo sasa, hata yanayoendelea sasa, hayo pia Mungu anaweza kuyafanya yawe salama. Kama ambavyo nimetangulia kusema, sifahamu kwa nini Mungu amenipa ujumbe huu, lakini ni ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba tusisahau aliyoyafanya. Na akanikumbusha kupitia neno lake, akasema, waambie wanangu kwamba kupitia Zaburi ya 125, naomba nisome Zaburi ya 125. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Mungu anataka tumtumaini hata katika hali tulionayo sasa, kama vile ambavyo tulimtumaini katika hali zote ambazo zimepita. Mungu anataka kama ambavyo tulimtumaini hapo nyuma, hapo awali, tumtumaini na sasa tena na zaidi. Akanikumbusha tena, akaniambia neno langu linasema kwenye Waibrania sura ya 13 mstari wa 8 kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake aliyoyafanya jana anaweza kuyafanya leo, anaweza kuyafanya na kesho pia. Kama tumemwamini jana, juzi, mwaka uliopita, basi tumwamini na mwaka huu, tumwamini na leo, tuendelee kumwamini na hata kesho, katika hali yoyote ile. Kumbuka, hakuna jambo gumu ambalo Mungu anashindwa kulifanya. Kumbuka, hakuna jambo lolote ile ambalo Mungu anashindwa kulifanya. Tusiwe kama wana wa Israeli ambao pamoja na yote ambao Mungu aliwatendea, lakini walijikuta wakiyasahau na kuingia katika manunguniko na malalamiko. Usinyooshe kidole ukahukumu au ukalaumu kwa jambo lolote lile ambalo unaliona au kwa jambo lolote lile ambalo hauna uhakika nalo. Hata kama una uhakika nalo, usihukumu kwa sababu sio nafasi yako. Sehemu yako wewe ni kuomba, sehemu yako wewe ni kumwamini Mungu, sehemu yako wewe ni kumshukuru Mungu katika hali yoyote ile ambayo unaiona au umeisikia. Wana wa Israeli, ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka kuanzia sura ile ya 15, kuanzia sura ya 14 Wana wa Israeli Mungu aliwatendea muujiza kwa kuwavusha katika bahari ya Shamu. Baada ya kuwavusha bahari ya Shamu, walipofika mbele wakaanza kunung'unika. Walipofika Mara, ukisoma sura ya 15 inaelezea pale. Walipofika Mara wakakutana na kikwazo cha maji machungu. Wakashindwa kuyanywa yale maji. Wakaanza kumnung'unikia Mungu. Wakasahau ya kwamba Mungu aliwavusha kwenye jambo kubwa la bahari ya Shamu. Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo, hakuchoka. Kupitia mtumishi wake Musa aliwasikiliza. Akamtoa maagizo kwa Musa, yes, kwa kufanya jambo fulani, na maji yakabadilika yakawa matamu, watu wakaweza wakanywa. Wakaendelea mbele, wakasahau tena habari ya maji, wakaja na habari ya nyama, habari ya chakula, kwamba ni heri mngetoa chakula tulipokuwa tukila, tukinywa, mmetuleta jangwani ili tufe na njaa. Wakaendelea kunung'unika, wakasahau kwamba Mungu alitenda. Mungu hakuchoka, akaendelea tena kutenda, akamwambia Musa, waandae watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu nitawaletea nyama, watakula nyama. Yes, Mungu akalitimiza neno lake, wakala nyama. Zikaenda siku zikapita, wakasahau tena. Walipofika mahali ambapo hakuna maji, wanahitaji tena maji. Ukisoma Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 3 na wa 6 inaeleza ya kwamba wakaanza kunung'unika. Baada ya kunung'unika, ndipo Mungu tena akatoa maagizo kwa Musa mtumishi wake kwamba achukue fimbo ambayo aliitumia kwa ajili ya kupiga kwenye bahari na maji yakagawanyika, aipige kwenye jabali, jabali litoe maji wanywe. Kwa hiyo walipata kunywa maji ambayo ilikuwa machungu mwanzo, wakanywa maji yalikuwa matamu. Wakafika mahali tena ambako hakuna maji, Mungu akamtuma Musa akapiga jabali likatoa maji, wakaendelea kuyapata maji. Kama Mungu aliweza kuwapa maji jana, aliwapa maji na leo. Kama Mungu aliweza kutupa maji jana, na leo hii Mungu hawezi kukosa kutupa maji. Maanake kama tulikunywa maji jana, hata leo tutakunywa maji na hata kesho tutakunywa maji. Tusiogope. Mlango mkubwa ambao adui anautumia ni hofu. Mlango mkubwa ambao adui anautumia ni hofu. Tusiwe na hofu ya jambo lolote. Tusiogope jambo lolote lile. Mungu anaagiza tusihofie wala tusiogope jambo lolote. Yale ambayo ameyatenda mwaka jana, anaweza kuyatenda mwaka huu, anaweza kuyatenda mwaka wa kesho. Kumbuka nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Adui hapendi maendeleo, ana wivu na maendeleo. Kwa kuona ya kwamba tumepiga hatua kimaendeleo, vinaibuka vikwazo, atatumia watu, atafanya kila namna kuhakikisha kwamba tunarudi kule ambako tulikotoka kwa ajili ya kuharibu na kubomoa. Angalia jinsi ambavyo tumepata mafanikio kiuchumi kupitia rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Haya yote ni kikwazo kwa adui. Namzungumzia Ibilisi, kwa anayapinga. Sasa kwa namna gani? Kwa kuinua, kwa kuleta vitu ambavyo watu watavihofia, watu wataingia katika minong'ono, watu wataingia katika malalamiko na manunguniko na kuhukumu, lengo kuturudisha kule ambako tulikuwa awali. Tusiwe kama wana wa Israeli. Mungu anaweza kutupa maji yale ambayo alitupa mwaka jana. Hata leo Mungu anaweza kutupatia. Kwa ujumbe wa Mungu kwamba watu waendelee kumtumaini katika kila hali, katika kila jambo. Tusihofie wala tusiogope jambo lolote lile. Mungu yuko pamoja na sisi. Narudia tena, tusihofie wala tusiogope jambo lolote lile. Mungu yuko pamoja na sisi. Mkono wake ni mrefu sana wenye kufika sehemu yoyote ile na kuokoa na kuponya. Hakuna ambalo anashindwa kulifanya. Kwa ninaomba Watanzania wote, viongozi wote wa taifa letu zuri la Tanzania ambalo Mungu amelibariki akatupatia viongozi wazuri sana wakiongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ninaomba kila mmoja azingatie huu ujumbe. Sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Mungu aliye hai. Watu wasiwe na hofu, watu wasiogope, watu waendelee kumtumaini Mungu aliye hai. Kama aliweza kufanya kwa yote ambayo yamepita, na leo hii tunafurahia na kusherehekea mafanikio na mambo mazuri ambayo Mungu ameyatenda kwenye taifa letu la Tanzania, Mungu huyu huyu anaweza kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya. Kila mmoja alijua hilo na alizingatia hilo. Aendelee kumwamini Mungu, aendelee kumtegemea Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kulifanya. Mungu amelibariki neno lake. Mungu amekubariki na wewe ambao umenisikia. Nimefikisha ujumbe wa Mungu. Mapenzi ya Mungu yametimilika katika hilo. Umebarikiwa sana, ninakushukuru kwa kunisikiliza.
Ukitii umempendeza Mungu na umebarikiwa zaidi. Asante na kushukuru. Shalom.